Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Hapa ni makabiliano tu, hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, risasi na bunduki hapa, mizozo ya kijeshi. Tafadhali bonyeza neno subscribe. Wameishiwa. Kuna rafiki yangu mmoja alikuja kunichekesha. Aliniambia, unajua kinachoendelea Mashariki ya Kati? Unaijua ile nchi inaitwa Israel? Unajua kinachofanywa na hiyo nchi inayoitwa Israel? Je, unafahamu Israel inamaanisha nini? Akasema, kwa taarifa yako, Israeli ndiyo mtoa roho. Israeli ndio mtoa nafsi. Hiyo nchi ilipoitwa Israeli ikawa ni laana kwa nchi ile. Ndio maana wao wanaona kutoa nafsi za viumbe wengine ni kazi kawaida kwao. Wanafurahi tu kutoa nafsi za viumbe wenzao bila kujua kwamba kesho wana jambo la kujibu. Nilicheka sana. Nilicheka nilipokumbuka kinachoendelea Mashariki ya Kati. Nilicheka na nikasikitika sana kwa kile kilichotokea Lebanon juzi juzi. Utatakaje kuangamiza karibia nchi nzima kwa ajili ya upuuzi wako tu? Hiyo si mada yangu. Jambo lililonileta hapa ni habari za wanamukawama Hizbollah. Naambiwa kwamba Hizbollah imeitwanga Haifa kwa makombora na imetumia kombora jipya linaitwa Fadi. Lakini pia nina habari kwamba Hizbollah imeshambulia kiwanda cha silaha cha Rafah katika jibu la awali kwa Wazayuni. Lakini kama vile hiyo haitoshi, naambiwa kwamba Hizbollah imelenga kwa makombora makao makuu ya kijasusi ya Wazayuni. Hizi ni habari chache tu zinazohusu taarifa hiyo. Kuna habari nyingi ukizipitia, lakini tutaangazia habari chache kidogo. Naambiwa kwamba kuna kombora linaitwa Fadi. Kombora hili limeitwanga Haifa. Kama mnakumbuka, Haifa ndo hilo sehemu, ndo mji ambako ndege za upelelezi za Hizbollah zilienda zikakusanya data za kutosha, zikawatumia wanamukawama. Nikasema basi nipeni taarifa. Wakasema sikiliza. Harakati ya Hizbollah ya Lebanoni imetangaza kuwa imeshambulia kwa makombora kadhaa. Makombora hayo yanaitwa Fadi 1 na Fadi 2. Fadi 1 na Fadi 2 yameambatana na maroketi ya Katyusha. Silaha hizo zimeshambulia viwanda vya kijeshi vya kampuni ya Rafah, viwanda ambavyo vinajishughulisha na vifaa vya kielektroniki kaskazini mwa mji wa Haifa. Taarifa iliyotolewa na Hizbollah imesema kwamba shambulio hilo ni jibu la awali kwa hujuma ya kigaidi iliyofanywa na Wazayuni siku ya Jumanne na Jumatano pale walipolipua vifaa vya mawasiliano na kuua makumi ya watu na kujeruhi maelfu ya wengine, wakiwemo wanachama wa harakati hiyo na raia wa kawaida. Hayo yote yalitokea katika maeneo ya Lebanon. Hizbollah pia imeshambulia mara mbili kambi ya kijeshi na uwanja wa ndege wa Ramat David. Wametumia makombora hayo hayo ya Fadi 1 na Fadi 2 kujibu mashambulizi ya Israeli. Wazayuni wamelenga maeneo mbalimbali huko Lebanon. Hiyo haikutosha tu, Hizbollah ikawashambulia askari wa Wazayuni karibu na eneo la Al-Manar na kambi ya Iftaha. Katika shambulizi hilo wametumia makumi ya ndege zisizo na rubani na kushambulia kwa mizinga na makombora maeneo ya Mayani Baruch, maeneo ya kambi ya Baghdadi, maeneo ya Jal al-Alam pamoja na kituo cha rada za jeshi la Wazayuni. Pia wamelenga kwa kombora la kuongozwa. Kombora linaongozwa kutoka mbali.
Wakaangamiza vifaru vya Merkava. Hayo yote yamefanyika kwenye eneo la Al-Marji. Hezbollah imesema kwamba imefanikiwa kuua wanajeshi wengi wa utawala ghasibu wa Wazayuni. Mapema jana pia harakati ya Hezbollah ilirusha makumi ya makombora katika maeneo mbalimbali ya Wazayuni na kupiga umbali wa masafa ambayo hayajawahi kushambuliwa na harakati hiyo. Baada ya kupata taarifa hiyo, nikasema sasa hiyo taarifa wana mizozo wameshaisikia. Je, kuna taarifa nyingine tuwapatie wana mizozo? Wakasema ndiyo, taarifa ipo. Nikasema inasemaje taarifa hiyo? Wakasema Hezbollah imelenga kwa makombora ikashambulia makao makuu ya ujasusi wa Wazayuni. Nikasema hiyo taarifa imekaaje? Wakasema ulikuwa hujui, hebu sikiliza. Harakati ya mkawama ya Hezbollah ya Lebanoni imevurumisha msururu wa makombora na kulipiza kisasi dhidi ya makao makuu ya kijasusi ya utawala wa Kizayuni, ikapiga kambi za kijeshi za utawala huo. Vingora vimesikika katika zaidi ya vitongoji 30 haramu vya walowezi wa Kizayuni katika maeneo ya kaskazini ya ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu. Ripoti za vyombo vya habari vya Israeli zimesema kuwa Hezbollah imevurumisha maroketi na makombora takribani 200 pamoja na kutumia ndege za kivita zisizokuwa na rubani katika operesheni mpya dhidi ya Wazayuni. Hezbollah imesema maeneo yaliyolengwa kwa makombora hayo hiyo jana ni pamoja na makao makuu ya kikosi cha kaskazini cha jeshi la Wazayuni kwenye kambi ya Ein Zaitem, makao makuu ya kijasusi ya kikosi hicho katika eneo la kaskazini katika kambi ya Mishar, na makao makuu ya kitengo cha ulinzi wa anga katika kituo cha kijeshi cha Meron. Aidha, Hezbollah imesema makao makuu ya kijasusi yaliyolengwa katika eneo la kaskazini katika kambi ya Mishar yalihusika na mauaji yaliyotekelezwa na utawala huo haramu huko Beirut. Mashambulio hayo yamefanyika baada ya jeshi la Wazayuni kufanya mashambulizi ya anga dhidi ya mji mkuu wa Lebanon na kuua takribani watu 14 na kujeruhi wengine zaidi ya 59. Aghalabu waliouawa walikuwa ni watoto, aghalabu waliouawa walikuwa ni wanawake. Wote walikuwa katika jengo la raia mjini Beirut. Hezbollah imethibitisha kuwa mmoja wa makamanda wake Ibrahim Akil aliuawa shahidi katika shambulizi hilo huko Israel. Wakasema taarifa hiyo imekufikia bila shaka. Nikasema yes, taarifa yenu nimeipata, japokuwa taarifa zipo nyingi. Nikasema mna taarifa nyingine ya mwisho niwafikishie wanamizozo kwa wakati mmoja? Wakasema yes. Hezbollah imeshambulia kiwanda cha silaha cha Rafah katika jibu la awali kwa Wazayuni. Nikasema taarifa hiyo kwa ufupi inasema vipi? Wakasema sikiliza bwana Mizozo. Harakati ya Hezbollah ya Lebanoni imelenga kituo cha kutengeneza silaha cha utawala wa Kizayuni wa Israeli cha Rafah kilichoko Haifa katika jibu la awali kwa shambulio la hivi karibuni la kigaidi huko Lebanon. Katika taarifa iliyotolewa siku ya Jumapili, Hezbollah ilisema kuwa ilishambulia kwa mabomu majengo ya viwanda vya kijeshi vya kampuni ya Rafah. Majengo hayo yako eneo la Zevulun kaskazini mwa Haifa. Harakati hiyo ya mkawama wa Kiislamu ya Lebanon imebainisha kuwa operesheni yake ni kielelezo cha uungaji mkono kwa Palestina katika ukanda wa Gaza na mapambano yao, na vile vile ni jibu la awali kwa mauaji ya kikatili yaliyofanywa na adui mzayuni katika maeneo mbalimbali huko Lebanon pale walipolipua vifaa vya mawasiliano. Ripoti za vyombo vya habari vya Marekani zimesema shambulio hilo Shambulizi kubwa la kigaidi lilitokana na ushirikiano wa pamoja wa jeshi la Israel na shirika la kijasusi la utawala huo Mossad. Habari ni nyingi sana kuhusu wanamukawama, habari ni nyingi mno kuhusu hao Wazayuni, lakini angalau kwa uchache hizo zinatosha kwa leo.